Bana, nakuona sasa hivi kidari nini mkono, tumeanza gym nini?
Kwani hujazingatia ile performance?
Kitambo mzee wangu. Eh bana, Simba CEO wa WCB, yeye ndo amechangia sana kiasi kikubwa kuona hiki kidali.
Oh.
Eh.
Lakini wewe personal ulikuwa hutaki kwenda gym.
Ah, no, nilikuwa nataka lakini uvivu ulikuwa unachangia kiasi kikubwa.
So
Oh yeah.
Akaniambia mdogo wangu, usipokuwa na muonekano mzuri kuna vitu utafi.
amekuinspire.
Kwa hiyo
Okay.
Ukachukua ushauri wake.
ingia gym, umia.
Okay.
Yes.
Kwa sasa hivi tutamwona sasa live back sasa kwenye stage anavua ma six pack manini.
Yes, of course man.
That's what's up, bro.
Lava Lava ni moja kati ya wasanii wa WCB ambao watu wengi sana wana comment kwamba haendi kama ambavyo tunaona kwa wasanii wengine, tunaona kwa kina Mbosso, kina Rayvanny, kwa kina Zuchu kama hivi, na wengi wanaenda mbali kwamba labda zile kiki ambazo wengine huwa wanazifanya ndo sababu kubwa ambayo inafanya Lava Lava abaki pale pale akiwa amestuck. Wewe unahisi kwa upande wako ni kitu gani ambacho kinafanya Lava Lava aendelee kuwa pale pale mpaka comments kama hizo zinatokea? Na unadhani kuna ile kubaniwa kwamba support ambayo wenzao wanapewa labda wewe huipati kwa asilimia zote na ndio maana bado unaendelea kubaki pale pale?
Management ya WCB au management yetu iko sawa sana. Tuna mashabiki wengi Tanzania sasa hivi tuna watu zaidi ya milioni 60, eh? Kama sikosei, right?
Yeah.
Yeah, so hatuwezi kumfuata kila mmoja kumwambia Lava Lava na mikakati gani ndani ya WCB. Lakini tunapokea comment ya kila mtu kwa sababu pengine yanayosemwa yanaonekana. Na ili uende mbali, ili ufanikiwe, inabidi ukutane na watu ambao wanakuambia ukweli. Kama sasa hivi sijatoa nyimbo muda mrefu sana, lakini mi ndani ya management niko mbioni kutoa EP nyimbo zaidi ya 6, ambapo
Oh yeah.
That's nice.
sio kila shabiki anaweza kujua, ni mimi na management tunapanga. So na mikakati mingi sana napanga na management, na itakapofika muda tutawaambia kile ambacho kinaendelea. Yes.
I like that.
Okay.
Oh yeah.
Congratulations, by the way.
Big Sunday Live.